Ndugu yangu, unajua kuroga tu, lakini kuhudumia huwezi. We kazi yako dawa, kuhudumia sio. Unachotakiwa kufanya kama umejua kutengeneza dawa, basi jua na kuhudumia.
Nilimpenda Gido ambaye yuko mzima na sio Gido wenu wa sasa hivi. Tena mkae mkakiweka akilini kabisa kwamba Gido na mimi hatuwezi kuwa kitu kimoja hata siku moja. Kizima cha kwangu, ila kibovu cha kwenu.
Nilikwambia wifi yangu, ipo siku dawa zitaisha nguvu na utakuja kujuta. Na sasa majuto yenyewe ndio yanaanza sasa hivi.
Mimi nijute? Siwezi juta. Najua ninachokifanya. Nitajuta kama wanaonifanyia hiyo kazi watakuwa wamekufa. Tena ndio kwanza kumekucha. Unanisikia vizuri? Tena mkae mkijipanga kabisa vizuri sana.
Kwa hiyo leo umekubali kwamba wewe ni mchawi.
Kuhusu nini? Sasa wewe uogopi? Unaongeje na mchawi kwa dharau?
Wifi yangu kipenzi, nataka nikwambie kitu kimoja na ukiweke akilini. Gido ni wako na sio wangu wala wa Natalia. Hivyo ndugu yangu, kama uliweza kumroga na kumtengenezea madawa, unatakiwa kumhudumia na kumpa kila kitu, kumlisha na kumuosha pia. Sio kazi yangu, kazi yako wewe mlozi.
Sina huo muda mchafu. Tena msipojipanga na kumwangalia ndugu yenu, mtamkuta amefia humo ndani. Sawa? Na ninachokitaka sasa hivi na kilichokuwa akilini kwangu ni kumhamishia kwenye chumba cha Natalia. Siwezi kuishi na mtu asiyejiweza. Sawa mama? Tena siwezi lala kitanda kimoja na mtu ambaye ni mfu mtarajiwa.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.